Niwaamkie tena Watanzania wenzangu kwa maamkizi mema, amani ya Mungu na rehema na baraka ziwe kwenu. Ndugu zangu Watanzania wenzangu, mimi leo nataka niseme maneno machache sana sana. Kumekuwa na vitisho, lakini wajue mimi sitishwi. Nilipofika sihitaji tena kuogopa vitisho. Nikisoma historia ya mitume wote waliopewa vitabu walikuwa wako very strong. Nikimwangalia Nabii Musa alipambana na Farao na alishinda. Nikimwangalia Nabii Isa wa Kristo, namuita Yesu Kristo, alipambana na watu wahuni na alishinda. Lakini Yesu ukisoma Biblia anasema wakati amekamatwa na Mayahudi aliwaambia mwili u lazi lakini roho ni dhaifu. Alikubali lakini roho iliogopa. Kufia nchi na kuufia ukweli, ili jambo alipaswa kuogopa kwa mwanadamu yoyote, ila kufia dhuluma haifai. Mimi kama Muislamu sisemi na Waislamu, lakini narejea katika imani yangu, na sintokuwa tayari kuinua mkono wangu kumdhuru mtu asiyekuwa na uadui wa kuja kutaka kunidhuru. Ili nataka watu walijue. Ukisoma historia ya mtume wangu, kuna maswahaba walikufa kwa kutetea nchi yao. Walikufa kina Hamza, kina Khalid bin Walid. Ukisoma historia ya Uislamu, ukisoma historia ya dunia inavyokwenda, Muammar Kanali Gaddafi Libya alifia nchi, na waliomuua walikuwa kama hawa vibaraka wa Tanzania wanaotumiwa na mataifa ya kimagharibi, walimuua. Ukimsoma bingwa wa Arabu, simba wa Arabu Saddam Hussein, walimnyonga wa Marekani wakiwatumia baadhi ya Waarabu. Kwa hiyo na mimi najua Tanzania inauzwa na baadhi ya Watanzania ili wapate maslahi yao. Sasa kuna dada mmoja anaitwa Eva Shayo. Eva Shayo, usicheze na mimi. Wallahi billahi nakwambia. Usicheze na mimi. Eva Shayo anasema Mwaipopo tunataka tupate namba yake ili tumsalimie kabla haijafika siku ya kututahiri yeye. Inavyoonekana ni kweli kabisa Chadema ameandaa makundi ya kuvuruga nchi. Hamna masiala kwa hilo, wala hatuwezi kuficha kutafuta maneno. Sasa nataka nikukanye Eva Shayo. Mimi ofisi yangu inajulikana ilipo, na hapa niko ofisini kwangu, na hawa ni sehemu, ni maeneo na baadhi ya vijana wangu. Sasa mimi nikukaribishe. Vijana wapo wameshajipanga, na niwaambie Watanzania wenzangu wote, wote wa Tanzania nzima, mikoa yote, tokeni siku ya Sabasaba mkafanye biashara zenu, mkanunue na kuuza. Vijana wako stand by kuhami nchi yao, na wamekula kiapo, hawana ugomvi na polisi wala vyombo vyote vya ulinzi na usalama. Watasimama imara kuilinda nchi, sio kupiga watu wala kudhuru watu wala kuua watu. Na hili jambo sio la Waislamu wala la Kiislamu, nchi sio Islamic country. Nimemwona mjinga mmoja anasema Waislamu nchi. Nani anazungumza Uislamu? Kwa nini mnaung'ang'aniza Uislamu kwa hili? Uislamu umekufanyeni nini? Hapa tujadili Uislamu, tunajadili nchi. Ndugu zangu, kwa mujibu wa vitabu vyote vya dini, kuheshimu mamlaka ni lazima, kuheshimu serikali jambo lazima. Na mnapolazimisha kwamba mimi kuna mtu yuko nyuma yangu, mtajeni huyo mtu. Mimi sina mtu nyuma yangu, mimi na watu ambao ni raia wa Tanzania, raia wema ambao wanasalenda kwenye mamlaka yoyote, madamu iwe halali ya Tanzania. Chombo chochote watasalenda, ni wapole. Lakini nakuapieni wallahi, na hapa na Mungu ni shahidi, billahi tallahi, mnaosema Mwaipopo shekhe, mimi situmii mwamvuli wa ushehe, isionekane na convince Waislamu kuwa Wakristo, wala hatuko huko. Lakini ninachosema, vijana msitoke siku ya tarehe 7 mwezi wa 7. Wallahi na hapa msitoke. Hata yani hatua 5 mbele upigi. Hatua 5 mbele hupigi. Na kuhakikishieni hatua 5 mbele hupigi. Hatutoruhusu mchome nyumba yoyote. Hatutoruhusu mchome ofisi yoyote. Hatutoruhusu mchome shule yoyote. Hatutoruhusu mchome gari ya raia yoyote. Kabla ya polisi kufika eneo hilo, watakukuteni mmebadilika sura vibaya mno. Msifanye. Kwa maslahi ya nchi, kwa maslahi ya taifa, kwa maslahi ya nchi yetu Tanzania, acheni Msifanye hivyo, kazi zipo nyingi za kufanya. Hata kama mnaona kuna tatizo ndani ya serikali, ielezeni serikali, acheni nchi. Ielezeni serikali, acheni nchi. Hii nchi ni yetu na ni yenu. Hii nchi ni yetu na ni yenu. Kwa hiyo acheni kucheza na serikali. Eva Shayo, nakusubiri. Umri wa kutishwa mimi umeshapita. Umri wa kutishwa umepita, kwa hiyo nakusubiri. Na tunataka Watanzania kuweni wa kweli. Hakuna anayepambana na Mkristo wala na Muislamu. Hapa tunalinda nchi. Walinzi wa nchi wapo, ni vyombo vya ulinzi na usalama, ilipo jeshi, iwapo polisi na kadhalika, na vyombo vyote vipo. Lakini hata mimi raia naweza nikawa mlinzi. Kwa mujibu wa katiba sio haramu kulinda nchi yangu. Kujilinda mimi, familia yangu, watu wangu wa mtaani na jamii yote ya nchi nzima. Sio dhambi. Dhambi kutengeneza vikundi vya ugaidi, kwenda unaua watu, unafanya uhalifu, hiyo ndio dhambi. Lakini kumkabili adui anayeingia kutaka kudhuru, kuchoma nyumba, ni kuacha uchome nyumba eti kwa sababu una madai unaidai serikali. Nyumba nijenge mimi, nyumba ajenge huyu, ofisi ajenge huyu, gari anunue huyu, hospitali ya serikali tujenge sisi kwa kodi, wewe uchome. Hiyo ndio siasa. Sasa tunawakaribisheni, karibuni, lakini tusije tukalaumiana, kwa sababu wengi mnapenda kutengeneza ajenda, lakini linapotokea mnaluka. Tusije tukalaumiana. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Kwa hili tutakutana tarehe 7.